Maombi ya kibinafsi. Unapofanya ibada, basi mrudishie Mungu sifa. Penda kumrudishia Mungu sifa. Hicho ndicho anachokihitaji kwako. Mungu anapenda sifa, pia anastahili. Kwa hivyo kile ambacho anakihitaji kwako wewe, moyo wa shukrani na kumsifu Mungu. Ikiwa ametenda, ikiwa hajatenda, au hajatenda kwa wakati unaowaza wewe, lakini kile ambacho unakihitaji katika ibada ni kusifu. Acha maombi ya kibinafsi. Mungu nitendee mimi, Mungu nitendee hiki, Mungu nifanyie hiki. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 6 ya kwamba anajua hayo ya kwamba unaiyahitaji, lakini nini kinapungua? Angalia pamoja nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 mstari wa 171 anasema, midomo yangu na itoe sifa kwa kuwa unanifundisha mausia yako. Kwa hivyo Mungu akuwa anatufundisha, midomo yetu inapaswa kutoa sifa. Tena tunatakiwa tumsifu sana. Hakuna vitu vingine, hakuna mawe yanayoleta sifa kwa Mungu. Mungu anahitaji sifa kutoka kwetu, kwa maana hata hayo unayoweza wewe ya kwamba anahitaji kukutendea, unataka aweze kukutendea, atakutendea tu, tena si kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya jina lake. Maana anasema katika kitabu cha Ezekieli hapa sura ya 36 anasema mstari wa 21, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. Kwa hivi Mungu anaweza akatenda na atatenda kwa ajili ya jina lake. Kwa hivyo unachotakiwa wewe ni kumrudishia sifa, msifu katika ibada, msifu katika maombi, msifu yeye. Sehemu kubwa ya maombi yako basi ichukue kwa kumrudishia yeye shukrani, kwa kumrudishia sifa, maana anastahili. Anasemaje katika Zaburi? Sasa sikiliza, katika Zaburi anasema tuweze kumrudishia sifa. Katika Zaburi yake ya 117 mstari wa kwanza anasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu. Kwa hiyo fadhili za Mungu tayari ni kuu, ametufadhili vya kutosha. Hatutakiwi si tu kuomba kila muda, si kulalamika katika maombi. Mrudishie sifa maana anastahili, mpe sifa, muhimidi yeye, maana sifa ni za kwake yeye, anastahili, aliyeziumba mbingu.